Wito wangu mimi kwa Watanzania wenzangu tunaoishi hapa Netherlands ni kushirikiana, ni kukaa pamoja, ni kusaidiana pale penye jambo. Karibuni ubalozini. Kila siku mimi husema leteni mawazo yenu, ni kwa namna gani ambavyo serikali inaweza ikawasaidia. Na serikali ni ubalozi hapa tulipo, kwa sababu sisi tunawakilisha serikali hapa. Kwa hiyo wakilileta hapa, tutalichambua, tutaliangalia, tutaona ni kwa namna gani sisi kwa pamoja tunaweza kufanya. Lakini pia nawasihi siku zote wafanye vitu kwa pamoja. Wana kazi nzuri, wanafanya shughuli zao, lakini wanasema kuna msemo unaona vijana wanasema kitu changu cha kuhustle pembeni. Kwa hiyo wakiwa na kitu chao cha kuhustle pembeni kama Watanzania ni jambo zuri pia. Nafurahi tuna wamama hapa wanachapa kazi, wanaleta chakula cha Kitanzania Netherlands, ambao mara nyingi tunafanya nao kazi tunapokuwa na shughuli. This time kwenye shughuli moja ambayo inaitwa Embassy Festive inatayarishwa na meya wa The Hague kwa ajili ya balozi zilizoko hapa, ambapo kila mtu anauelezea, anaunadi utalii wake, utamaduni wake ambao una include chakula na lugha. Hata wale wamama ambao wamekuwa wakitoa huduma pale sasa wameongezeka. Kwa hiyo Tanzania inakuwa, Tanzania inajulikana zaidi. Kwa hiyo mimi deni langu hapa naulizwa kila siku na wenzangu, tumekula chakula kizuri sana cha Kitanzania, hoteli ya Kitanzania iko wapi? Kuna restaurant ya Kitanzania mahali? Kwa hiyo nawasihi wale wanaofanya hivyo waweze pia kuwa na mahala ambapo mimi nami nitasema restaurant ya Kitanzania iko mahala fulani, karibuni sana.